Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Thinkers TV uweze kupata habari mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunavirusha ama tunaviweka hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube Thinkers TV. Utamu wa Pwani ndio kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa hivi. Mimi naitwa Blandina Lukindo, niko na Malkia wa Huba pembeni. Kama kawaida yetu kwenye Utangani kuna mambo mengi sana na elimu nyingi sana ambayo tunakupa wewe ambao unatutazama saa hii. Lakini shukrani za pekee kabisa ziende kwa cameraman wetu ambaye ni Bwana Peter. Shukrani sana kwako bwana. Lakini pia salamu hizi na shukrani pia zimfikie Pili Beauty akiwa maeneo ya Mikanjuni, Chai Bora kwa kutupendezesha sisi na Simple Makeup hii hapa kwa bei rahisi sana. Unaweza kufika pale akakufanyia makeup yako yoyote ambayo unahitaji. Kama unaenda kwenye harusi, kama ni bi harusi, basi mambo yanakuwa super zaidi. Lakini pia shukrani kwa Bi Vijora ambaye ametuvisha kwa leo, na asante pia kwa Tumu Design ambaye amemvisha Malkia wa Huba hapo dash dash. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Unaweza kumtembelea kwenye duka lake, anapatikana maeneo ya barabara ya 8, Tumu Design, maeneo ya barabara ya 8 Maua Road pale. Basi unaweza kufika na ukajinunulia vitu ambavyo unavihitaji kwenye duka lake. Kwenye Utangani leo, mimi ningeomba hasa Malkia wa Huba tuwazungumzie wakina mama wakwe ambao katoka kwake nyumbani kwake kuja kwa mwanae, miaka na dahari, haondoki, kakitahago namna hii, haondoki, si wa jua, si wa mvua za vuli, wala si wa mvua za masika. Hajulikani ana shamba, hajulikani hana, na nyumbani kwake anapo, lakini kutoka kwa mwanae. Akitoka kwenye nyumba ya Blandina aenda kwenye nyumba ya Esther, azunguka hapa hapa, hana endapo.
Piga cross.
Mama wakwe, hivi kwa nini hamtulii majumbani kwenu? Kwa nini hamtulii majumbani kwenu? Tunawauliza. Maana si pia ni mama wakwe watarajiwa. Tunatakiwa tujifunze pia.
Mimi nahisi tumejifunza. Mimi nimejifunza.
Tuna elimu kubwa.
Kule mimi nina elimu kubwa sana. Japo mimi si mzee, sina mvi, lakini nina elimu kubwa sana.
Ndio.
Kiutani utani tu mimi siwezi kutoka nyumbani kwangu nikaenda kwa mwanangu wa kiume kwenda kumkitia hago. Kwa sababu wewe mama mkwe unapokwenda kwa mwanao wa kiume kumkitia hago, maana yake umekwenda kuharibu ndoa yake.
Umekitahago mama.
Kwa sababu tunapooana kila binadamu ana mapungufu yake.
Kabisa.
Yeah? Kwa hiyo unapofika pale utamuona mtu kaamka asubuhi. Unajua kila mtu ana tabia zake, ana huruka zake ambazo
Si tabia, kuna wakati mwingine mtu unaamka siku sio tu.
sio. Na saa nyingine kila mtu ana huruka yake. Kuna watu nani, na mimi najua kuna mtu mwingine anapenda mwenyewe, hana smile kwenye sura yake. Saa zote yeye kakaa mkali mkali.
Kaumbwa hivyo.
Kaumbwa hivyo. Kwa hiyo tangu nije mimi anakasirika. Mke wa fulani ana roho mbaya, mke wa fulani ana choyo.
Katoa kasoro ndogo ndogo.
Aniwekee chakula mpaka yakiwe na house girl. Wengine sisi ni wafanyakazi. Asubuhi ukiamka tiri kazini. Ukiekewa kitu na house girl, kamwekea, kampa house girl vitu anitengee, kashindwa mimi kunitengea, anafanya kazi, amfanyia nani kazi, anipendi.
Hanipendi, hanipendi.
Umeona? Ataka ukirudi saa nyingine wewe chakula unachokipika wewe sio yeye anachokula. Atataka chakula chengine. Sasa hivi hali ni ngumu Blandina.
Na kuna mama wake wengine sio kwamba chakula kwamba atakiona kibaya. Yaani yeye ukimpikia mwanae chakula akiona kibaya, atampikia yeye mwanae. Mwanangu hajapikiwa vizuri, mwanangu hajapikiwa vizuri, hangi vikatenda, hangi vikambwana, hangi vikafanya. Kwamba wewe mama, wewe mkwe wake hujui kupika.
Ulimpikia chakula kizuri wakati uko naye nyumbani mdogo. Sasa hivi mwenyewe akakubali kula maderere na mkewe hana neno.
Yuko busy.
Si wajua watu wengine sio kama kila ameoa amuoa mke anajua kupika. Wengine hawataki kupikiwa. Kuna wengine wanataka kupetiwa petiwa. Unajua kuna watu Blandina hawajui kupika, wenyewe wanajua kupetipeti tu. Kwa mtu mwingine mwenyewe nafuata mapetio tu kwa mke wangu, ani petipeti sina shida ya kula. Sehemu za kula zimejaa chungu nzima kama Tanga hapa.
Ndio.
Sehemu za kula sizipo kibao. Kwenda zako kwenye mahoteli, vyakula vinavyopikwa nyumbani ndio vinavyopikwa kwenye mahoteli. Kwa hiyo mwenyewe mumeo akitoka kazini, enda zake kula huko malanchi yake, akirudi anata mpango. Yeye shida yake ataka kuvuliwa viatu, tunakubembelezwa na nini na nini.
Mwenyewe hana kazi.
Kwa hiyo mama unapoingia kati unaharibu, unaharibu.
Apepewe namna hii na kihangaisho.
Kwa hiyo mama wako tunawashauri msitoke vijijini mkenda kukaa kwa watoto wenu.
Kama umetoka kijijini umekuja kuuguzwa, hatukatai, hatusemi watu wasende kwa watoto wao, no.
Wala hatujawakataza, nendeni kwa watoto wenu.
Lakini umetoka kijijini umesema ngoja niende nikawaangalia wajukuu zangu, labda nikale sikukuu, ikiisha unaondoka.
Ah! Mm.
Lakini sio wewe, una watoto wako watatu mjini.
Mama.
Ukitoka Donge wenda Mikanjuni, ukitoka Mikanjuni chumba geni, ukitoka chumba wahama.
Hey. Wahama.
Umetoka kijijini umesema naweza, lakini hiyo naweza kuweza uwezi. Miaka mitatu mtu yuko Tanga kwambia nimekwenda kwa wanangu kuamkia, nienda kupiga na kutalii tu.
Ah! Mm.
Akitoka kwa mtoto wake huyu kenda kwa mtoto, ili mradi huko akitoka kaacha vurugu, kule akenda apeleka vurugu, acha vurugu, akitoka kule, ili mradi mama mpaka yeye ukiondoka wewe nyumba zote za wakamoto.
Basi tu ni mharibifu yani wa familia ya mtoto wake. Mm.
Inahusu nini mama?
Hata Yusuf.
Wewe ushakula ujana wako hatukatai.
Mm.
Hatukatai. Kwa sababu wa kwenye tabu baadhi ni ambao wananunuliwa kila kitu na watoto wao.
Kabisa.
Mtu saa nyingine kanunuliwa mpaka gari, lakini aliona lake baya, aliona la mkewe zuri. Mimi kanunulia kijikopo, mke wake kamnunulia gari la hela nyingi.
Mm. Kanunulia Girard 4.
Na wakati mimi mama, hayo ni mapenzi mama, haya ni mapenzi mama.
Nikanunulia kijipaso.
Usitake kuhadisiwa kila kitu na mwanao mama.
Mm.
Mama waheshimika, huwezi kuambiwa kila kitu. Haya ni mapenzi mama. Ukimuona maanake sisi wazazi, Blandina, wewe pia una mtoto wa kiume.
Mm.
Ukizaa mtoto wa kiume umezalia wenzio, lazima tujiwekee hivyo. Mtoto wa kiume ukimzaa ujue umezalia wenzio.
Kabisa.
Hujazaa usiseme mtoto wa kike ndio mtoto wako.
Nimezaa mwanangu.
Mmezaa sema nimezalia mwenzangu, mtoto wa kike ndio mtoto wako, lakini watoto wa kiume siku zote ni mtoto wa mwenzio.
Mm.
Kwa hiyo wa mama wako, hebu punguzeni kidogo, ambao ndio sisi.
Kabisa. Jamani.
Mimi mwenyewe nishajipangia na protokoli zangu nimeshazipanga za maisha yangu.
Mm.
Mwanangu akiingia ndoani tusiendi.
Umepata elimu kubwa tu.
Siendi Blandina.
Ah, tafuta mali utulie.
Nimepata na elimu kubwa sana kwa sababu unaweza kusababisha mvurugano kwenye ndoa.
Mm.
Unapoleta mvurugano kwenye ndoa, ujue atakayepata tabu ni watoto, ndio watakaopata tabu, sio mwanao wala sio yule mwanamke.
Ni mwanao. Mm.
Kwa sababu mwanamke mimi naweza nikaondoka, sina kazi yangu, lakini ujue watakaopata tabu ni wajukuu za.
Ndiyo. Na utaolewa na mtu mwingine pia.
Nitaolewa na mtu mwingine. Kwa ni kitu gani?
Na shanga.
Wewe ukisema wa nini, mwenzio asema nitampata lini?
Takipata lini? Halo. Na mama wakwe wengine basi wanasumbua mpaka wajukuu. Mpaka wajukuu yani wanakuwa hawana raha wakimuona bibi yao. Huyu bibi ataondoka lini? Kwa tashtiti bibi alizonazo, bibi ana tashtiti.
Mimi
Bibi ana kizaazaa, viambajengo vyote bibi kabeba. Ni mitihani.
alafu mimi nilikuwa nataka niwaelimishe mother in law, mother in law, mother in law, mother in law mnazingua.
Anazingua, wanazingua.
Kwa sababu saa nyingine mnapotoka vijijini kuja nyumbani, sisi wajua tunaishi lakini tunashare na waume zetu ndani.
Mambo mengi.
Kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu.
Mambo mengi.
Siku hizi tuna ustaji, wastaji. Tuwasomesha watoto wetu shule za mamilioni. Kwa hiyo lazima haba na haba hujaza kibaba mama.
Mama atoke huku, baba atoke huku.
Kwa hiyo unapotoka nyumbani ukija pale nyumbani, pumu madha, utulie. Mambo ni mchango, watu wanachanga hela zinawekwa juu ya meza. Usifikiri ukija ukiona zile spending za mule ndani zote azifanya mwanao.
Mm.
Maana ndivyo mlivyo, mkitoka huko, mwanangu hata kohoi, achunwa, mke apenda mambo makubwa, akitoka na nguo mpya, akirudi na nguo mpya.
Mm.
Mother in law tunafanya kazi. Hela ni juu ya meza, pasu kwa pasu.
Tuna vikoba, tuna vikoba.
Tuna kazi chungu nzima twazifanya kwenye nyumba zetu ili mradi mambo yaende sawa.
Mm. Mm.
Waweza ukaona watu wanakula vyakula viwili viwili, lakini kumbe vyote vinagharamiwa na baba na mama.
Na mama.
Kwa hiyo unapokuja mama kwenye nyumba yetu, utakapokuja kuta utaratibu ambao tumeweka kwenye nyumba yetu, mama usiingilie. Mama watakiwa umuingilie mwanao unapokuwa uko naye nyumbani kwako. Mtoto anapotoka kwako kwenda kujitegemea katika familia yake, na maana yeye anatakiwa ahengwe hengwe, achungwe chungwe na mkewe, wewe si wako tena.
Familia yake yani.
Mtu anakuwa ana familia yake.
Mm.
Kwa usione mtu watoto wake kawavalisha vizuri. Kuna hizi nyumba zetu wengine mtu utamkuta watoto wadogo wamevalishwa vidhahabu. Mama asema yeye hakununuliwa dhahabu. Mama, dhahabu nimenunua mimi mwenyewe mke. Nataka watoto wangu wapendeze kwa sababu na mimi ni msichana. Nataka nikitoka huko nje naona wasichana wenzangu, watu wasomesha watoto wao, watu wavalisha watoto wao, watu wanunulia watoto wao vitu vya kucheza vya pesa chungu nzima.
Mm.
Kwa hiyo na saa nyingine na sisi mama tunaiga. Usije ukaona ni hela za mwanao, mwanao hajengi. Lakini hajengi ni yeye nakula na mastarehe. Mwanao kipato chake ni kidogo, bado hajajaliwa kujenga. Lakini tuna hichi cha kuspendi mama, twaspendi kwa sababu hela zetu sisi ni mtukati.
Mm.
Ni pasu kwa pasu. Yeye akitoa 5 na mimi nimetoa 5, mambo yameenda.
Kwa hapo. Mm.
Kwa hiyo mama, msikae huko vijijini Mkaona watu waishi maisha yao ukajua mwanao achunwa. Siku hizi hakuna kuchunana. Hakuna kuchunana.
Halo.
Imekuwa mama umeona renji, watu wapanda waende hospitali, mama wapelekwa wewe hospitali, wataka ukae mbele. Mama anamfungulia mkewe gari aingie, wataka mama ukae mbele. Walalamika kwa nini uwekwe mbele kwenye gari, wataka ukae mbele. Watu wamewasha mziki, watu waweka miziki yao ya kisasa, wakina Dami Voice, wewe mama wataka uwekewe miziki yako ya zamani.
Amenyana taka nini?
Ukiona mtu mzima alia, unajua kuna jambo.
Injili.
Haiwezekani watu wanakwenda na haya. Hii mama ni digital, mambo ya digital ndio hivyo kidigital ni huko huko.
Mambo ya analogi ni huko miaka hiyo ya kwenu nyie.
Mama wewe umekuja mjini, imekuwa watu hawana raha, wajukuu wakinunuliwa vipsi huna raha, watu wamenunuliwa madude yale ya kuogelea, itwaje yale, mimi siyajui Blandina.
Maswimming pool yayo ya huko ya babu.
Ya kuogelea amenunua, anaharibu pesa, anaharibu pesa. Huyu Maiko anaharibu hela, ananunua madude mapesa chungu nzima.
Na kuna neno lao wasema hivi, kawa mlango wa 8.
Kawa mlango wa wana neno lao wenyewe. Kawa mlango wa 8 hakuna maendeleo. Tangu alivyonunua kile kiwanja mpaka leo hajakizungusha hata mawe Maiko.
Ni mlango wa 8.
Ni hawa watoto hao kila siku wanapelekwa Tanga Beach. Wakienda huko shule kuna kuja magari yanawafuata. Haya magari pia yanalipwa hela. Sasa tufanyeje wakwe zetu? Haya ni maisha ya kisasa. Imekuwa tafrani ndani ya nyumba, watoto wakibadilishiwa vyakula bibi umekuja juu. Watoto wakinunuliwa viatu bibi umekuja juu.
Bibi amenyana na wajukuu.
Tafrani. Bibi wamenyana na wajukuu utafikiri ni wake wenzio. Bibi yako yameshapita bibi.
Akwambia na kizaazaa.
Waache watu wale nchi bibi. Bibi, haya ni mambo ya zamani unataka kutuletea sisi nyumbani kwetu.
Mambo ya kikoloni.
Imekuwa mpaka wajukuu zako wakuchukia. Watoto wanavyopenda chipsi. Bibi ukionekana nyuma ya madirisha, watu hawali chipsi, mama bibi kaja bwana. Tutakuwa hatuna raha. Kwa sababu gani mama? Kwa sababu gani mother in law?
Ataka kubadilisha system ya maisha ya watu.
Wataka kubadilisha system ya maisha kwenye nyumba ya watu bibi, inahusu nini?
Kwa nini? Halo. Sasa kizaazani pale kwenye TV, sebleni watu wamekaa waangalia TV. Mama watu wenyewe siku hizi kuna hizo chaneli za miziki, mara tunaona kina Dami Voice, mara tunaona kina nani, wenyewe ndio twapenda. Hatupendi kuangalia mambo mengine, labda kama taarifa habari kidogo, lakini mama pia ataka TV yekwe mambo ya zile taarifa za mazingira.
Ambayo wala haihusiani.
Amenyana na remote na wajukuu.
Taarifa habari ishaisha, lakini hata kakita kwenye mpaka hakikishe time ya kulala watu wote mmekwenda kulala, mwamwacha yeye mwisho.
Kwenye kochi. TV ni ya mwanae.
Kabaki TV ya mwanae.
TV ni ya mwanae.
Umeme waenda bure. TV ya mwanae kakita namna hiyo. Nyote mwenda lala, yeye mwamwacha ukumbini. Watu mpaka ndipo wana wasiwasi. Mbona bibi yeye ni lala, sisi twenda lala. Yeye bibi mama, watu wakilala kwenye kitanda kile hataka vile vitanda vya wajukuu zake.
Angalia TV haikomesha.
Si wajua siku hizi watu wana vitanda vyao vya matoi.
Nabodeka.
Bibi atakalala kitanda cha wajukuu. Nyie laleni huku kwenye kitanda cha dada yenu wa kazi. Mimi nilale hapa kwenye kitanda alichokinunua mama yangu, alichokinunua mwanangu nilomzaa mwenyewe. Atakaa hapa kwa kujipiga piga matumbo wa mama yenye tabu basi.
Miaka 9, miezi 9 sijui.
Miezi 9 mmemweka tumboni. Ningembana huyo, nyinyi mngenunuliwa hivyo vitu mnavyoviringia. Maana ndio maneno yao.
Halo. Utangani babu, tumewachoka mama wakwe. Habari mnazo.
Si vizuri.
Si vizuri.
Mnajijengea chuki na wajukuu zenu.
Na wajukuu paka wakwe zenu.
Kuna wajukuu mpaka leo hawapendi bibi zao. Mtu akimwona bibi yake mzaa baba amtaki, amtaka bibi yake mzaa mama.
Kabisa.
Kwa sababu ni hapo mama zetu wakwe mnapokwama, ni hapo. Masharti mengi kwenye nyumba za watu.
Ukiingia tu mama ataka kurekebisha habari zilizokukuta.
Huyu ajui anetoa nyingi ni mwanao au sio mwanao.
Kwa nini?
Saa nyingine anezidi kiwango ni madha, sio mwanao. Kwa hiyo lazima bibi ukija kwenye nyumba ya watu ujitulize kasuku.
Kabisa, jitulize tena utulie.
Ukiambiwa leo viazi vya kuchemsha ni vya kuchemsha.
Utapambana navyo.
Maanake wengine wakishakuja mjini akiambiwa viazi vya kuchemsha, mmevila sana shamba.
Wataka kunirudishia huko shamba jamani, nimevila sana.
Nataka mayai. Nyinyi mnakula mayai kila siku. Mmeniona mimi mnapika viazi vya kuchemsha? No. Viazi ni viazi, boflo ni boflo. Watu wana mipango yao mjini. Msione tu mkakaa vijijini huko gunia za sukari zikashuka, huko kuna mitihani mjini.
Halo. Ni hayo tu kwenye Utangani leo, na imani tutakuwa tumejifunza kwa sisi wa mama wako watarajiwa na kwa wale mama wako ambao wapo kwenye majumba yao saizi na wapo ambao kwenye majumba ya watoto wao. Hebu fanyeni kuondoka jamani, hebu bebeni mizigo mwende, mpumzishe watu, mpumzishe familia jamani, kidogo tara mke aheme na huyo mwanao pia aheme kidogo.
Na wale wanaofanya ziara leo kwa Joni, kesho kwa Abdalla, kesho kutwa kwa Sumani, ni ziara tu.
Ukitoka nyumba hii kwenda huku.
Hebu fanyeni mrudi majumbani kwenu jamani. Kidogo tara watu waheme, waonyeshe mapenzi kwa waume zao na waume nao waonyeshe mapenzi kwa wake zao na watoto wao. Familia zikae kwa amani. Maana ukiingia wewe tu mwanadamu, nyumba imepachamwa, kizaza, si mtoto, si mkwe wako, si mwanao. Mwanao pia ashindwa kukuambia.
Na mtu ni mwanao anapokuwa tumboni, akishatoka si mwanao, hasa mtoto wa kiume.
Jamani, anashindwa kukuambia kwamba mama kidogo kapumzike kijijini, kidogo hebu nenda kapumzike nyumbani kwako kwa tafrani unazowaletea.
Mkiambiwa ukweli mwamwaga razi.
Watupa
Razi mwaeka watoto wenu mashonde wasifanikiwe.
Ili mradi walia kila siku mwanamke, kila siku unachozi tafrani.
Kisa umepewa boflo kavu.
Ni hayo tu kwenye Utangani. Mimi naitwa Blandina Lukindo. Nilikuwa na Malkia wa Huba. Mpaka wakati mwingine.